Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia katika hadithi kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama kwa lile walilokufa nalo. Hii ni hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema yamutu nnasu ala ma ashu alayhi wa yuhsharu nnasu ala ma matu alayhi, watu watakufa kwa ile hali waliokuwa waishi nao duniani na watafufuliwa siku ya Kiyama kwa ile hali ambayo waliondoka nao duniani. Sasa ni hali gani wewe wapenda uondoke nao duniani? Ikiwa wapenda uondoke katika hali wewe ni katika wasomaji wa Qur'ani, basi shikana na Qur'ani uisome. Ikiwa utapenda uondoke katika hali ya kwamba wewe watoa sadaka, toa sadaka kwa wingi. Wa ila ile hali utakaokuwa waishi nao hapa duniani ndio utakaokufa nayo, na ile hali utakaokufa nao hapa duniani ndio hali utakaofufuliwa nao kesho siku ya Kiyama. Tizama vipi utapenda ama wapenda ufe katika hali gani na ufufuliwe katika hali gani. Ile hali unaopenda ufe nao na ile hali ambayo wapenda ufufuliwe nayo, basi lazimiana nayo. Fanya mema, epuka mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atulinde na atuongoze katika njia za haki, atuwezeshe kuweza kuyafanya yale ambayo yatakuwa ni mazuri sisi tukiondoka hapa duniani yatakayotufaa, na yale mazuri ambayo kwamba watakaofufuliwa nao watu kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.